Mean, hey, Bolo umesumbua town. Okay, nilikuwa na kuintroduce kwa wazimu lakini umeenda excess. Hey, bwana juzi umetoa hadi nguo unaonyesha kitambi bwana. Hey, nikasema Bolo hata kama nilikuwa role model, unajua sasa umeanza kuharibu kabisa, umepita. Mweni ako sober kidogo. Mweni ako sober, huyu bibi yangu bora yake. But you're doing a good job. Continue. Yani wacha tusumbue social media hadi tukue billionaires. Tukishakuwa billionaires tuta tone down. We'll tone down. Yes, we'll tone down. And then as long as no one pays your bills, mtu asikwambie kitu. Okay? As long as your wife is happy, your kids are okay. Tutawaelezea huko mbele ilikuwa content. Watoto wakikuwa wakubwa tutawaelezea ilikuwa content. Okay? But ladies and gentlemen, Bespoke City is Kenya's number one clothing brand na itaendelea kukua, for lack of a better word, nitumie lugha ya ndugu yangu KRG, kwa miaka 650 uendelee kuongoza. Si ni sawa? Na mimi nikiingia bunge 2027 nitatafuta vile uta expand. Nitapanga please. Na kama uko na pesa na uko kwa hii crowd, ukiwa na pesa unitafute, najua mahali utaiweka. Asante sana.
Wewe unaongeanga nonsense.
Juu mimi ni wa Mathare, lakini kitu ningependa kuongezea ni nadhani kutoka tuingie Bespoke mafundi wengine wote walifunga, na ni vizuri ni insist kama uvalishwi na Bespoke City. Justina, hata wewe please, hata wewe unaona vile unakaa. Asante sana. Yeah, but one thing I think to Bolo on a serious note. Of course najua Bolo hujanipea kitu. Ni mimi nilianza hii fundi ni mmoja na nilikuwa naanza hivyo nimalize mafundi wote town. Kwa hivyo mafundi wote wenye wako town nataka mjue bado fundi ni mmoja, mtafute kazi ingine. Kama unafanya kazi ya ufundi, tafuta we Sandra. Hiyo nguo ni ya Bespoke. Eh?
Nimpelekee mic ajibu ama?
Unajua Sandra ni vibaya unavalishwa na interns.
Pelekeni mic.
Valishwa eh? Wewe mheshimiwa bwana. Uvalishwe kama uvalishwe na Bespoke City ujue unavalishwa na interns. Tumbili surely. Tumbili. Eh? Tumbili.
Hello.
Tumbili surely. Bwana. Wa. Tumbili bwana we. Unavalishwa na fundi wa Steve Simple Boy.
We, heshimu branch ya Bolo.
Eh?
Hii ni branch ya Bolo.
Eh?
Fundi ni mmoja lakini ako na branches.
Hii ni ile branch iko Mathare.
Hii ni branch. Bolo. Si kwa
Okay, we tulia.
Ngoja, wewe unajua we Bolo.
Bwana.
Usiku si nilikuja confirming nguo imetoka branch yako na uka approve. We.
So, but mi kitu ndawaambia
Kofiri.
First of all, a big hearty congratulations to Bolo and Mweni. The fact that you have considered your parents, you have honored them according to the word of God. And may blessings never go away from you. May your cup always overflow. To see you come back and remember your parents and do this worthy event for them, may your cups never run dry. And God bless you for that, for honoring your parents. So, over and beyond, thank you so much also for helping me elevate the brand that I have. Through your bespoke outfits, me and my husband, we are truly grateful and we are humbled to be associated with you. And you have never let us down.
I think since we began our Netflix show, The Bahati's Empire, you guys said, "Let's do this." And you have never let your foot down. And ever since we touched Bespoke, right now it's Bespoke to the world. And to see you do outfits and send them abroad to people, and people coming to you and saying that I saw Diana, I saw so and so, you dress them well, and we are coming so that we can have a taste of Bespoke. I am truly honored. And thank you very much. And I cannot wait to soar higher with you guys. Yeah.